Mambo vipi mtu wangu? Asante sana kwa kujiunga nami hapa Elimu Mtaani Academy. Kama nilivyokuahidi hapo mwanzo kuwa nitawaletea training maalum ya jinsi ya kuanzisha biashara kupitia mtandao wa internet. Basi leo naona niongelee kidogo jinsi ya kusajili website yako na jinsi utakavyokuiweza kuihost. Vitu hivi ambavyo tunaita ni domain name na domain name registration na domain name hosting. Kama unavyojua huwezi ukaanzisha biashara yoyote kupitia mtandao wa internet bila kuwa na website. Kwa hiyo leo nataka nikujuze jinsi ya kusajili domain name yako na vile vile wapi utakapoweza kuihost. Sawa. Kwa jina naitwa Nassoro Ally, ni sawa kujitambulisha mwenyewe, utanisamehe kwa hilo. Pia tusipoteze muda, twende tuangalie haraka haraka jinsi ya kufanya hizi process, na kama muda utaniruhusu kidogo, naweza nikawaonyesha jinsi ya kuregister domain, kuhost your domain kwenye control panel ambayo tutatumia WordPress. Mimi si mzungumzaji sana katika masuala haya mara nyingi, lakini leo nimeona ngoja niweze kuwafaidisha ndugu zangu ambao hii training itadili sana na watu ambao tunaongea lugha ya Kiswahili. So, what is domain name? Domain name ni kiurahisi nikupe mfano, google.com ni domain name, yahoo.com ni domain name, Facebook ni domain name. Sasa hapo mwanzo wataalamu walikuwa wakitumia IP address kutambulisha domain name yao, ambao mfano 8.8.4.4 hiyo inamaanisha ni google.com. Sasa ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi duniani na uweze kuikumbuka wakatambua kwa kutumia hizi IP address, itakuwa ni ngumu sana watu kuweza kutambua, oh, hii ni yahoo.com, hii ni google.com. Ndio maana sasa wakatengeneza kitu kingine ambacho kinaitwa domain name, ambayo itakuwa ni rahisi kukumbuka. Nikisema google.com unajua ni nini, yahoo.com unajua ni nini, lakini kukwambia 12.5.6.128 huwezi ukajua labda hii ni nasoro.com au ni nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo inamaanisha ni domain name. Sasa ili kuwa na biashara lazima uwe na domain name yako, either uwe na mfano nina nasoro.com, nina biashara nyingi ambazo zina domain name tofauti ambazo ndio zile website name. Kama wewe unaanzisha biashara yako unataka kuuza mitumba, unaita mitumbaclassic.com. Najua kuna watu watarukia kusajili hilo, lakini kitu kama hicho ndo lazima kwanza ukishafikiria okay, nitafanya biashara ya aina fulani, nauza viatu labda au na nini. Kwa hiyo uangalie nauza vitumbua Magomeni pale, unaandika, unafungua website yako inasema vitumbua.com Magomeni whatever, kitu kama hicho. Ukishaifungua hii domain name yako, alafu wapi utakapo ihost. Kwa hiyo ndio hosting ni unatafuta ni wapi kwenye nyumba ambayo utaweza kuweka. Ni kama wewe vile vile umeanza kazi lakini huna makazi maalum, sehemu ya kulala, itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni utafute sehemu ambayo utahost hii website yako ili watu waweze kuiona. Uweze ukisajili jina tu haitakusaidia sababu watu hawataweza kuona details zako au kuona what I can say website yako. Kwa hiyo lazima tutafute sehemu. Sasa tukiangalia hapa, tukija, hizi ni kampuni chache, ziko kampuni nyingi sana zinazohusika na masuala ya kuregister na kuhost domain name zetu. GoDaddy, Namecheap, HostGator, Bluehost ni among katika website kubwa, kampuni kubwa ambazo zinafanya hizi biashara. Kuna 1and1 domainregister.com, ziko nyingi, you can name it. Tanzania yenyewe najua hapo tunazo nyingi sana, lakini na hizo kampuni zinakuwa na maseva makubwa kwa ajili ya sisi tuweze kuhifadhi hizi website zetu. Sawa. Kwa hiyo mfano tunaweza nikakuonyesha, na wanakuwa na charges zao. Mfano unalipia kwanza domain, mara nyingi tunaisajili ni mara moja kwa mwaka, kila mwaka unakuwa una renew unaisajili tena. Kwa hiyo domain mara nyingi zinaanzia $4, $6 na kuendelea, unalipa mara moja kwa mwaka to register domain name. Tutofautishe hapa Hosting na domain name. Okay, I can put here domain name. Nitaenda kwa mfano $4 kwa mwaka. Mtanisamee natumia dola, najua kuna wengine watataka kutumia kwa shilingi, lakini mtaconvert wenyewe $4 mara moja kwa mwaka. Alafu hii ni domain name registration. Kwa hiyo hii ni domain name registration ni $4 kwa mwaka. Alafu au ndio tunasema kusajili domain kwa mwaka mmoja unalipia labda $4. Zipo inategemea na nini, lakini kwa kuanzia hivi, alafu mwaka unaofuata ina bump mara nyingi inakwenda kwenye $8 au $10, inategemea na package ulionunua. Alafu tukishatoka hapa kwenye kusajili domain, tunakuja kwenye kuihost. Ukishalipia kila kitu kwamba okay, nimeshasajili domain yangu na kila kitu na details zote ninazohitaji. Sasa tunakuja kwenye hosting, wapi utakapoihost na gharama zake zinakwendaje. Wengi unakuta atakwambia unaweza ukaanza alafu hapa vile vile unaweza ukakuta kuna kampuni nyingine wanakuambia dola senti 99 kusajili, lakini ukiangalia ndani mule zile package nyingine unakuta gharama zinaongezeka katika hii registration, lakini tuachie hapo, mimi nimechukulia $4 kwa mwaka. Alafu domain name hosting hii wanachaji kwa mwezi. Na hapa hizi gharama ili mjue kabisa katika kama umeamua kweli kuanzisha biashara kupitia mtandao wa internet kuna gharama zake. Najua kuna watu wataniuliza, oh, why nisitumie blog hosts nini? Unakuwa ukienda labda juma.bloghost.com, hauna mamlaka nayo ile blog host, inamilikiwa na either WordPress au inamilikiwa na Google. Anytime wakiamua kuifunga wanaifunga na huna mamlaka. Huwezi kuweka, unaweza kuweka some matangazo ya biashara lakini sio kwa njia unayotaka. Kwa hiyo hii ukimiliki website yako mwenyewe binafsi, mfano nitakupa ya kwangu mimi nassoro.com. Nikishakuwa na website kama hivi, mimi nina mamlaka nayo, nitaweka ninachotaka, nitaweka matangazo ya biashara ninayotaka, nitauza product zozote ninazotaka kwenye hii website sababu ni ya kwangu. Lakini ukishaenda kwenye blog host huna mamlaka nayo ya kuuza unachotaka. Naomba mnielewe kwenye hilo. Sasa tunakuja domain name hosting. Hizi ni package, zinakuwa ni package ziko za aina nyingi. Kila kampuni inakuwa na package zake tofauti. Wanaanzia labda dola watakuwekea 9 399, I call 4. I don't want to go kwenye hizi biashara zao. $4 watakuanzia kwa mwezi. Kumbukeni hii ni kwa mwezi. Kuna package ya $7, kuna package na kuendelea, lakini hizi ni kwa mwezi. Kwa hiyo na mara nyingi wanataka either ulipe kwa mwaka au kwa miezi 6. Nyingi sana wanapendekeza ulipe kwa mwaka, hawataki hii mambo ya miezi 6, miezi 7. Kwa hiyo baada ya mwaka kama biashara imekushinda unaachana nao, lakini wenyewe ulishawalipa. Imekushinda biashara ndani ya miezi 2, faida kwao. Na hizi nyingi zinakwenda kwa hizi bei tofauti kutokana na package. Labda nitakupa hosting capacity kiasi gani, tunaita labda gigabyte 20, alafu email labda nitakupa 200, nitakupa hosting yako binafsi, control panel, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivi ndo mjue, sio kwa hiyo sio $7 tu hapa inaendelea, nitakuonyesha mfano. Kwa hiyo vitu kama hivi ndo ningependa mjue kabisa. Naweza nikafungua hapa, let me look hizi. Hii ya kwanza hapa ni GoDaddy. Unaona wanakuanzia 99, lakini unaona kuna star hapa. Ukiangalia katika haya masharti unakuta utalipia zaidi. .net unalipia $11.99 kwa mwaka. Hii ni ku register domain. Vile vile ukiingia ndani unaweza ukaenda kwenye hosting utaona package zao. Kwa hiyo hivi vyote vinaonekana humu.
Naona una maelezo mengi, mtaangalia wenyewe huko. Hii ni godaddy.com. Alafu hapa unaona ni domain. Kuna nyingine hii hapa inaitwa Namecheap, na yenyewe ni hivyo hivyo, kuna domain registration, transfer, mambo mengine, lakini domain registration, hosting. Kuna hosting za aina nyingi, kuna shared hosting, kwa hiyo kuna reseller, kuna VPS mengi, lakini sitaki kuwachanganya, nataka tuangalie tu domain name, registration and hosting. Na pakeji zao unaweza ukazikuta huku ukitafuta. Alafu tuna HostGator na wenyewe ni hivyo hivyo, wanakupa hapa mifano. Unaona huyo hapa kuhosti dola 5.9, 6.9 kwa mwezi, sio kwa mwaka, 19, inategemea ni nini unachotaka. Dedicating hosting 79 kwa mwezi. Kwa hiyo vitu kama hivi mvijue, na kuanzisha biashara yako kwa website, labda utalipia hii dola 3.45 kwa mwezi. Kwa hiyo vitu kama hivi nikiwaonyesha, afu tuna Bluehost na wenyewe wanakwenda hapo hapo mambo hayo yote. Sasa basi, nataka nikuonyeshe jinsi ya kusajili, ya kutafuta kwanza jina. Nitatumia hii GoDaddy kwa kuonyesha mifano yetu. Utajua jinsi ya kusajili jina la biashara na jinsi ya kuhost. Sawa. Kwa hiyo let's find jina la biashara kwenye GoDaddy. Sawa. I'll go here. I'll put godaddy.com.